Jambo la muhimu ambalo inabidi ulitambue katika maisha yako ni kwamba maisha ya kwako ni ya kwako, sio ya watu wengine. Kwa kuna vitu ambavyo usipovifanya leo utakuja kujuta baadaye, na kuna vitu vingine ambavyo unavyovifanya leo ndivyo ambavyo utakuja kujuta baadaye. Kwa kuna vitu ambavyo inabidi uwe navyo makini kuvifanya siku ya leo na kuhakikisha unavifanya kipindi hiki cha leo ili baadaye usije kuja kujilaumu. Kuna mambo ambayo unayafanya leo ambayo ni magumu, ambayo ni ya shida, ambayo yanakufanya usijisikie vizuri, lakini siku za baadaye ndiyo mambo ambayo yatakufanya uishi vizuri, uwe na raha, uwe na furaha na upate vile vitu ambavyo wewe unavihitaji. Lakini pia kuna mambo ambayo siku ya leo yanakuletea furaha, yanakufanya ujisikie vizuri, ujisikie furaha, ujisikie vizuri ndani ya moyo wako, lakini ndiyo mambo ambayo baadaye yatakuja kukuletea shida na kufanya upate maumivu. Kwa hiyo kabla hujaamua kufanya mambo au kufanya vitu, ni lazima uangalie baadaye. Je, hivi ninavyofanya siku hii ya leo, je, baadaye vitaniletea matokeo gani? Kwa hiyo ukivijua hivyo vitu ambavyo inabidi uvifanye, na unapokuwa unachagua vitu vya kufanya, fanya vile vitu ambavyo vitakuja kukuletea matokeo mazuri hapo baadaye. Kuwa makini sana katika uchaguzi wa mambo ambayo unayafanya leo. Hakikisha baadaye yanakuja kukuletea faida. Kuna watu wengine ambao leo hii wanafurahi, lakini baadaye watakuja kulia. Na kuna watu wengine leo hii wanapitia maumivu makali, wanateseka, wanaumia, lakini baadaye watakuja kuishi maisha mazuri, baadaye watakuja kuishi vizuri. Haya maisha ni ya kwako na uchaguzi ni wa kwako.